Vanite de vanite, ubatili, yote ni ubatili mtupu, kama vile alivyosema mtumishi wa Mungu Sulemani. Sasa nilitamani kukumbusha neno hili, maana inaonekana ni kama wamoja wamesahau ya kuwa yote ni ubatili mtupu, na wanaingia sasa katika hali ya majivuno, ya kiburi. Ndugu yangu, wewe ambaye unayejivuna sababu ya mambo fulani, kama ni juu ya urembo, mbona warembo kukushinda hawako tena? Wala kuna warembo kukushinda, wewe unajivunia nini? Je, ni umaarufu? Je, ni cheo? Wengi walio na cheo kukushinda mara hawajivuni, wanabakia katika unyenyekevu. Je, ni mali? Je, ni kusafiri? Wengi wamesafiri dunia mzima kuliko wewe, na mara hawajivuni, na wengine hawako tena. Usisahau ile neno. Je, ni mume? Je, ni watoto? Je, ni mke? Wangapi walikuwa nao na hawako tena, wametoweka, na mara wanao, lakini wanatembea katika unyenyekevu. Ndugu yangu, unajivunia nini? Wangapi tulikuwa nao, tulikuwa tunawajua, lakini hawako tena, wametoweka, wamefariki. Unajivunia nini? Kumbuka ya kuwa Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Na pia usisahau kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Kristo akishakaa ndani yako atakusaidia kutembea sawasawa na mapenzi yake. Nilitamani kukukumbusha neno hili. Hauna haja ya kujivuna, hauna haja ya kuwa na kiburi, lakini Mungu akujaze upendo na utu wema, fadhili, wala tunda la Roho. Utembee sawasawa na Kristo anavyotaka. Basi ninaamini Mungu atakusaidia na atakupigania na atakuwa pamoja na sisi sote. Amani kwenu. Mjakazi wa Bwana Mama Mireille Mitamba hapa.